Taarifa kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli limeua Wapalestina 34 katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Israeli linaendeleza operesheni yake kubwa ya kijeshi kaskazini katika ukanda wa Gaza, huku kundi la Hezbollah likimchagua Sheikh Qasim kuwa kiongozi wake wa kumrithi Hassani. Raia takriban 34 wa Palestina wameuawa kufuatia shambulio ambalo limelenga jengo moja la ghorofa 5 ambalo lilikuwa likiwahifadhi wa Palestina ambao wasiokuwa na makazi kaskazini katika ukanda wa Gaza. Waliouawa kaskazini mwa Gaza leo hii Jumanne katika shambulio hilo la jeshi la Israeli, wengi walikuwa ni wanawake pamoja na watoto kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Miongoni mwao ni mama mmoja mwenye watoto wake 5 na mama mwingine na wanawe wake 6, huku wengine wakiwa ni watu wazima. Shambulio hilo limefanywa katika mji wa Beit Lahia ulioko karibu na mpaka wa Israeli ambako pia takribani watu 20 wamejeruhiwa. Jeshi hilo la Israeli ambalo limekuwa likiendesha operesheni kubwa katika eneo hilo la kaskazini katika ukanda wa Gaza kwa zaidi ya wiki 3 sasa, halikutoa tamko mara moja kuhusu shambulio hilo. Israeli imekuwa ikisema kwamba operesheni yake hiyo inalenga kuwasambaratisha wanamgambo wa Hamasi ambayo inasema kwamba wamejipanga upya katika maeneo hayo. Wapalestina wanahofia Israeli inatekeleza mpango maalum ambao umependekezwa na kundi la majenerali wa zamani wa kijeshi ambao wanataka Wapalestina wa kaskazini mwa Gaza kupewa amri ya kuondoka na misaada izuiliwe kupelekwa katika maeneo hayo, na yeyote atakayekaidi basi atakutana na changamoto. Hata hivyo, Israeli imekanusha tuhuma hizo, ingawa siku ya jana bunge la nchi hiyo lilipitisha sheria mbili ambazo zimekataza shirika la kuwasaidia wakimbizi la Kipalestina la UNRWA kutoendesha shughuli zake katika ardhi ya Palestina. Jeshi la Israeli pia mara kwa mara inaelezwa kwamba katika miezi ya hivi karibuni limekuwa likishambulia maeneo ambako wanajihifadhi raia ambao wameachwa bila makazi, huku likiwa mashambulio yake yamekuwa yakilenga maeneo ambayo wamejificha wanamgambo wa Hamasi na kudai kwamba limekuwa likijaribu kuepuka kuwadhuru raia. Mbali na mashambulio hayo ya Gaza, huko Lebanoni kundi la wanamgambo la Hezbollah limetangaza kumchagua Sheikh Naim Qassem aliyekuwa naibu kiongozi wa kundi hilo kuwa sasa kiongozi wake mpya ambaye anarithi nafasi ambayo ilikuwa ikishikiliwa na Hassani aliyeuawa katika shambulio la Israeli mwezi uliopita. Taarifa ya Hezbollah imesema baraza lake la maamuzi ambalo linafahamika kama ni Shura limemchagua Qassem ambaye amekuwa kwa miongo akimsaidia Hassani kama naibu wake. Kundi hilo ambalo pia linapambana na jeshi la Israeli limeapa kuendeleza sera ambazo ameziacha Hassani hadi utakapopatikana kile ambacho nakiita ni ushindi. Pamoja na hayo, takribani watu 60 wakiwemo watoto wameuawa pia katika mashambulio ya Israeli ambayo yamelenga maeneo ya mashariki mwa Lebanoni siku ya jana Jumatatu, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Lebanoni. Maeneo 12 ambayo yameshambuliwa katika mkoa wa Beket pamoja na Bekaa, huku watu 58 wakijeruhiwa. Siku ya jana Jumatatu pia mazungumzo kuhusu kusitisha vita Gaza ya wajumbe wa ngazi ya juu kabisa yalisitishwa baada ya kufanyika kwa siku mbili huko Doha nchini Katari, huku timu ya wajumbe wa Israeli wakirejea nyumbani. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Afrika Kusini imewasilisha ushahidi wake wa mauaji halaiki huko Gaza kwa mahakama ya kimataifa ya haki huko The Hague hivi punde. Siku ya jana Jumatatu Oktoba 28 alasiri, mbele ya mahakama ya juu kabisa zaidi ya Umoja wa Mataifa Pretoria inashutumu taifa la Kiyahudi kwa kukiuka mkataba wa mauaji ya kimbari huko Gaza. Mwanzoni mwa mwaka wa 2024, majaji walizingatia kwamba kulikuwa na hatari ya mauaji halaiki na walikuwa wameagiza Israeli kuruhusu misaada ya kibinadamu kupita katika maeneo hayo. Hatua ya leo ni sura moja tu katika kesi ambayo inatarajiwa kudumu kwa miaka kadhaa. Huu ni ushahidi mkubwa wa mauaji halaiki huko Gaza, alisema Afrika Kusini katika taarifa ya vyombo vya habari. Pretoria imewasilisha mustakabali wa kurasa 750 ukiungwa mkono na ushahidi wa kina pamoja na ushahidi wa kukomesha janga Afrika Kusini inatumai na utaratibu huu ambao umefunguliwa kwa wazi kabisa zaidi ya miezi 10. Ushahidi umeonyesha kulingana na Afrika Kusini kwamba Israeli imeunda hali ya maisha ambayo inalenga uharibifu wa kimwili wa Wapalestina huko Gaza. Afrika Kusini pia imetoa wito katika taarifa yake kwa vyombo vya habari kusitisha mapigano nchini Lebanoni pamoja na Palestina na kukemea kutokujali kwa Israeli. Rais Cyril Ramaphosa amesisitiza kwamba hatua ya Pretoria mbele ya mahakama inalenga kuhakikisha mshikamano sawa wa kimataifa ambao ulisaidia Afrika Kusini kutoka katika ubaguzi wa rangi. Wanasema chini ya mkataba wa mauaji ya kimbari, mataifa yana wajibu wa kuzuia au kujaribu kitendo chochote cha mauaji ya kimbari. Nchi nyingine 10 zimetii wajibu huu wa kujiunga na utaratibu ambao umeletwa na Afrika Kusini. Miongoni mwa nchi hizo ni Palestina, Uturuki, Mexico pamoja na Spain. Italazimika kusubiri miezi kadhaa kabla ya kusikiliza maombi yao mbele ya majaji. Na mpenzi mtazamaji, tutoke huko Mashariki ya Kati twende moja kwa moja tukaangalie ambacho kinaendelea kule Ufilipino, ambapo tunaambiwa kwamba rais wa zamani wa nchi hiyo amekiri kuwa alikuwa na kikosi cha majambazi. Rais wa zamani wa Ufilipino amekiri kwamba aliunda kikosi cha kifo ili kukabiliana na uhalifu alipokuwa meya wa mojawapo ya miji mikubwa nchini humo. Katika ushahidi wake wa kwanza kabla ya uchunguzi rasmi juu ya kile kinachoitwa ni vita yake dhidi ya dawa za kulevya, mzee huyo mwenye umri wa miaka 79 alisema kikosi hicho kinaundwa na majambazi na kuongeza kuwa atawaambia, muweni mtu huyu kwa sababu asipofanya hivyo nitakuwa sasa. Rais huyo alishinda urais kwa kishindo mwaka wa 2016 kwa ahadi ya kuiunga kampeni yake ya kupinga uhalifu katika jiji la Davao kwa kiwango cha kitaifa. Vita za dawa za kulevya nchini kote vilishuhudia maelfu ya washukiwa wakiuawa katika operesheni tata za polisi na sasa inachunguzwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu. Wakati wa kikao cha seneti mnamo siku ya Jumatatu, rais huyo mstaafu pia alisema aliwaambia maafisa wa polisi kuwahimiza washukiwa kupigana ili maafisa waweze kuhalalisha mauaji hayo. Usihoji sera zangu kwa sababu sitoi msamaha, hakuna visingizio. Nilifanya nilichopaswa kufanya, na ikiwa unaamini au huamini, nilifanya kwa ajili ya nchi yangu, alisema rais huyo katika taarifa yake ya ufunguzi. Nachukia dawa za kulevya, usifanye makosa ya namna hiyo. Hata hivyo, alikanusha kuwa aliwapa wakuu wake wa polisi ruhusa ya kuwaua washukiwa na akiongeza kuwa kikosi chake cha kifo kiliundwa na majambazi, sio polisi.